Msifu Yesu Kristo. God is good. Msifu Yesu Kristo tena. God is good. Karibuni sana kwa ibada hii takatifu ya misa hii Dominika ya 28 mwaka B, kipindi cha kawaida. Kwa njia ya kipekee tukaribishe hii kwaya kutoka Mukuru North. Napenda wageni, jisikieni kanisani, na tunapenda kumtukuza Mungu pia kwa nyimbo za masifu. Charismatic Renewal Group wanataka tuunganike kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa na miradi yetu kushika moto. Tuombee pia kanisa, tumsihi Mungu atuzidishie upendo, imani na matumaini, Na tuombee pia wale ambao wanahitaji msaada wetu, msaada wa Mungu. Tuunganike pia na Justine Kiomu akiombea Marian Group, hasa wale ambao watashika safari hivi karibuni kwenda Kitale for an outreach program, kwamba Mungu wa neema atembee na wao, awachunge, awaongoze na ashughulikie mahitaji yao pamoja na mahitaji yetu yote ya roho na ya mwili. Dominika hii tunakumbushwa tena ni muhimu kuomba, kuwa na hekima itokayo kwa Mungu, kama vile Mfalme Sulemani aliomba hekima alipopata nafasi. Tunakumbushwa pia neno hili ambalo tunatangaza li hai na limetengenezwa kwa ajili ya kutukuza kiroho na kuturekebisha mahali tumepotea njia na kutuangazia pia. Kwenye Injili Yesu anakutana na kijana mdogo tajiri, kiongozi ambaye alitaka kuwa mfuasi wake. Akazungumza na Yesu, akasemezana, akasema ni kweli anaheshimu Mungu, anaheshimu amri zake 10, lakini Yesu akamwambia kuna jambo moja tu umebakisha, nenda uze mali zako zote ugawane na wanaohitaji. Ilipofika hapo kaogopa, hakumfuata Kristo tena. Ni jambo gani ambalo sisi tunabakisha ili tuwe wafuasi kamili wa Kristo? Kama wewe Bwana ungeweka kumbukumbu ya dhambi zetu, e Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, e Mungu wa Israeli. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Mungamie Mungu Baba Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuhurumie. Bwana tuhurumie.
Sisi wakosefu. Bwana tuhurumie. Sisi wakosefu. Amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Watu wenye mapenzi
Tuombe. E Bwana, tunakuomba neema yako itutangulie daima na kutusindikiza, nayo itubidishe kutenda mema. Tunaomba hayo kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele. Amina.
Somo katika kitabu cha Hekima ya Suleimani. Niliomba na nikapewa busara, nikamlilia Bwana na ikanijia roho ya hekima. Nalipenda hekima kuliko fimbo za kifalme na viti vya enzi. Nao utajiri nikauhesabu kuwa si kitu kulingana naye, wala sikumfananisha na jiwe lenye thamani kubwa mno. Kwani dhahabu zote zikilinganishwa naye ni kama mchanga kidogo, na dhahabu zote zikilinganishwa naye na fedha itahesabiwa kama udongo mbele yake. Nalipenda kupita afya na uzuri wa maumbile, nikachagua kuwa naye badala ya mwanga, kwani mwangaza utokaye kwake haufifii. Mema yote yakaja kwangu pamoja naye, na utajiri ulioko mkononi mwake hauhesabiki. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kujibizana. Utushibishe upesi kwa huruma yako,
Utushibishe upesi kwa huruma yako.
Ee Bwana, nasi tutashangilia.
Ee Bwana, nasi tutashangilia.
Utushibishe upesi kwa huruma yako, Ee Bwana, nasi tutashangilia.
Utushibishe upesi kwa huruma yako, nasi tutashangilia.
Utushibishe upesi kwa huruma.
Utushibishe upesi kwa huruma yako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Utufurahishe kadiri ya siku ulizotutesa, kadri ya miaka tuliyoona mabaya. Matendo yako yaonekane kwa watumishi wako, na utukufu wako kwa watoto wako. Uzuri wa Bwana Mungu wetu juu yetu, kazi ya mikono yetu uistawishe, kazi ya mikono yetu uimarishe. Utushibishe upesi kwa huruma yako, Bwana. Nasi tutashangilia. Utushibishe.
Tutashangilia.
Somo katika barua kwa Waebrania. Neno la Mungu ni hai, lina nguvu, ni kali kuliko upanga wenye makali kuwili, lapenya hata kutenganisha nafsi na roho, pia viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Laweza kutambua nia na mawazo ya moyo. Hakuna kiumbe kinachofichama mbele yake, bali vyote ni wazi na tupu mbele ya macho ya yule aliye hakimu wetu. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Shangilio la Injili.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Wakati ule Yesu alianza tena safari. Mtu mmoja alimkimbilia, alimpigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini niurithi uzima wa milele? Yesu akamjibu, kwa nini unaniita mwema? Hakuna aliye mwema isipokuwa mmoja, ndiye Mungu. Umezijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba na mama yako. Naye akamjibu, Mwalimu, hayo yote nimeyashika tangu ujana wangu. Yesu akamtazama, akampenda, akamwambia, unahitaji bado kitu kimoja. Nenda ukauze mali yako yote, ukawape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Kwa neno hilo yeye alivunjika moyo, akaenda zake kwa huzuni, kwa maana alikuwa mtu mwenye mali nyingi. Yesu akapindua kichwa, akawaambia wafuasi wake, jinsi gani ilivyo vigumu kwa wenye mali nyingi kuingia katika ufalme wa Mungu. Wafuasi wakastuka kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi gani ilivyo vigumu kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi zaidi kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakazidi kuduaa. Wakaambiana, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawatazama akasema, kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu sivyo, kwa maana yote yawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au kaka au dada au ndugu au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili asipate Mara 100 nyumba na akina kaka na dada na mama na watoto na mashamba wakati huu, pamoja na udhia hapa duniani na uzima wa milele wakati ujao. Habari njema ya wokovu wetu. Sifa kwako e Kristo. Msifu Yesu Kristo tena. Mungu ni mwema na kila wakati. Karibuni tena sasa hivi, karibuni kwa pamoja tumege hili neno ambalo tumesikia kwa Zaburi, linatushibisha na linatuangazia. Alafu tukasikia kwenye somo la pili kwa barua ya Wahebrania kwamba neno hili li hai, limetengenezwa ili litulishe, lituangazie, liturekebishe na hasa lituonyeshe njia kila tunaposikia Mungu akituzungumzia hapa, ili iwe ni kwa ibada ya misa ama wakati unaposoma neno la Mungu ukiwa peke yako ama mkiwa wengi nyumbani ama kwingineko, neno hili linatuchangamsha bila shaka. Na kuna mtu mmoja alisema linaitwa Bible kwa Kizungu, Kiingereza, na akalipatia maneno kwamba Bible inamaanisha basic instructions before leaving earth. Ujuzi, mambo ambayo tunataka kuwa nayo tukiwa hapo ulimwenguni yamefichwa humu, na kwa sababu yamefichwa, inabidi tukisoma hili neno la Mungu tunasoma tukiangaziwa na Roho wa hekima, Roho Mtakatifu. Na pia ni kama map. Ukipoteza njia unaingia kwenye map. Siku hizi tuna simu za rununu, ukienda mahali ambapo huelewi vizuri unaenda kwa Google Map ama unatumiwa pin. Ukisoma neno la Mungu linakusaidia ku reroute your location, your bearing. Kama umepotea njia unajua waziwazi. Li hai, kwa sababu tunaliheshimu, hasa tunaposoma Injili, likiletwa mbele tunasimama. Tukitangaza Injili tunasimama, kwa sababu ni neno la mfalme wetu ambaye tunamheshimu. Na hata kabla kusoma tunaomba kwa ishara kwamba Mungu afungue mawazo yetu tuweze kuelewa vizuri. Mungu afungue pia vinywa vyetu tuweze kulimega na kulitafuna vizuri na kulitangaza. Afungue pia nyoyo zetu, kwa sababu tunaweka kwenye nyoyo, na baada ya maisha haya Mungu atashughulika na nyoyo zetu. Atauliza tumeweka nini katika hazina ya nyoyo zetu. Sitoshe, ukimaliza kusoma tunalibusu hili neno sababu tunalipenda, kama vile tu huwa tunabusu madhabahu ambapo tunatolea sadaka. Ni vile tu hatuwezi pitisha hii Biblia kila mtu anabusu. I do it on your behalf, sababu tunaliheshimu. Sasa lina makali kushinda upanga ambao umetiwa makali saidi zote, masehemu zote.
Kwa hivyo tusikuwe na hofu ama shaka. Ukisikia neno linasomwa na linakuguza, unasikia ni kama wewe unazungumziwa. Limetengenezwa kwa kazi hiyo spesheli. Na usisahau kwamba linatuongoza katika njia zetu. Biblia ni kama taa miguuni mwetu. Usitembee bila Biblia. Unaweza weka hata kwa handbag yako ama kwa simu. Ukijisikia kusoma, unasoma tu neno na linakuongoza. It is a privilege, ni bahati kupata nafasi ya kusoma neno. Nasema hasa tunapokuwa njiani kuelekea kwa Mungu, na kwa Mungu ni mbinguni. Mungu alituumba akatuweka hapa ulimwenguni ili tumpende, baada ya kumjua tumtumikie kati ya wenzetu, na baada ya kazi za hapa ulimwenguni tutatunukiwa tunzo, na hiyo tunzo ni maisha ya ambayo hayana mwisho. Hatuna kazi nyingine ya kufanya hapa. We live so that, or we live to die and we die to live forever. Tunaishi ili tujitayarishe kwa kifo, na tunakufa ili tuishi milele na Mungu wetu. Huyu Mungu katika Injili ya leo anasafiri, anaelekea Yerusalemu na wafuasi wake. Na huyu Yesu ako safarini, ndiye yule yule tu ambaye ni njia, ako safarini bado yeye ndiye njia ya wokovu, yeye ndiye ukweli, na yeye ndiye pia uhai. Na tukimtegemea tunapata yote ambayo tunastahili kuwa nayo hapa ulimwenguni. Mfalme Sulemani alitambua haya alipotaka kuomba na akaambiwa aombe chenye anataka, akafanya discernment. Kudiscern manake ni kutafakari. Akatafakari, akaona kile ambacho anahitaji ni hekima. Hekima ni wisdom, na kuna tofauti ya wisdom na knowledge. Knowledge inaitwa nini kwa Kiswahili? Ama muelewi Kiswahili na ni national language. Tunaweza sema knowledge ni maarifa. Maarifa na wisdom ni hekima. Sasa kwenye somo hili la kwanza tunaambiwa unaweza pata maarifa yote, unaweza pata utajiri wa aina yoyote, lakini kama huna hekima ya Mungu, yote ni bure. Yote ni bure. Sasa huyu mfalme kwenye hili somo tumesikia kwamba ni tajiri. Mtakatifu Mathayo anasema alikuwa mchanga, kwa hivyo ni tajiri mchanga. Mtakatifu Luka anasema alikuwa kama anatawala, ni mfalme. Kwa hivyo tunaweza sema huyu ni kijana mchanga anatawala na amefanya bidii. Ukifanya bidii utapata matunda mema. Kwa hivyo ametajirika, lakini akakumbuka nina haja ya kufika kwa Mungu. Akakutana na Yesu akamuuliza, ninaweza fanya nini ili niurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamuuliza, Unafahamu zile amri 10 za Mungu? Mara kwa mara nasema, ukiangalia vidole vyako hata ukifanya kazi, kumbuke 10 Commandments, amri za Mungu. Ukitembea vidole tena ni 10, wherever you go unajiuliza kama unatimiza hizo ahadi. Akasema ndiyo, mimi namjua Mungu, ninamheshimu na heshima ya Mungu ya juu sana. Ninaweka siku yake kitakatifu, hata nasaidia ujenzi wa kanisa, ujenzi wa jumuiya, hasa mwaka huu ambapo tunasherehekea jumuiya ya miaka 50 ya jumuiya zetu ndogo ndogo. Akasema ninawaheshimu wazazi wangu, ninataka kuishi maisha marefu. Ninaheshimu pia maisha ya binadamu kutoka wakati wa kupata mimba hata wakati wa kufa in a natural way. Alafu ninaheshimu maisha ya utakatifu. Ninatia bidii, ndio maana alikuwa ametajirika. Sitaki mali ya wizi. Alafu mimi si mtu wa kushuhudia uongo. Ninanena uongo, ukweli, naishi kwa ukweli, nikitaka kumwaibisha shetani. Tena huwa sitamani sana mali ya watu ama mke ambaye si wangu. Mungu akamtazama hivi, akapendezwa naye. Si hata unaweza furahi ukisikia mtu hajavunja amri za Mungu. Wewe ukiulizwa hilo swali, umetimiza amri zote za Mungu? Huyu ingawaje alikuwa amebakisha neno moja, alikuwa amejaribu sana. Sisi tunavunja vunja hizo amri za Mungu mara kwa mara. Ndio maana tukijenga kanisa tukaweka vile visanduku pale, ukijisikia umevunja, unaomba msamaha, unaoshwa. Alikuwa amejaribu kusema ukweli. Mtu mwenye ameweka amri zote za Mungu si amejaribu? Na sisi tujaribu ili Mungu tumpendeze Mungu. Lakini akaambiwa hii njia lazima iwe njia ya kujitolea. Tulisema Yesu ameshika safari na yeye ndiye njia yetu, anaelekea Yerusalemu na baadaye atatoa uhai wake. Sisi tuko safarini pia. Hawa na kwaya wana wimbo wanatuongoza nayo, na ni kama tunauliza maswali tunajibu. Ati hebu jiulize, njia gani uifuatayo? Unaenda wapi? Wewe waelekea wapi? Unafuata njia ya wapi? Chorus. Hatuwezi kuwa na wanakwaya wengi hivi na wajui hiyo wimbo. Hebu jiulize njia gani uifuatayo. 1 2 go.
Hebu jiulize, njia gani uifuatayo? Hebu jiulize, njia gani uifuatayo?
Njia gani uifuatayo?
Nawe waelekea na wafuata njia ya kweli, nawe waelekea wapi?
Waelekea wapi?
Na wafuata njia ya kweli.
Katika safari zetu hapa duniani hatuwezi enda mbali peke yetu. Peke yetu hatutaweza. Tunahitaji Yesu. Ukiwa na Yesu una kila kitu. Ukiwa na mwana wa Mungu una hekima. Ukiwa na Yesu una Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu hata neno utaelewa vizuri. Ukiwa na Roho Mtakatifu hata wimbo itashika vizuri. Hata sala tutaweza kusali vizuri. Hata kuelewa neno tutaelewa. Sasa huyu kijana anataka kumfuata Yesu, lakini anaambiwa ukitaka kuwa na mimi kabisa, umebakisha neno jambo moja. Enda uza mali yako yote, ukuje unifuate, baada ya kuwasaidia wanaohitaji. Hakuelewa hayo, hakutaka kuacha mali ama material things. Akaenda kwa huzuni.
Kuna hadithi inakaririwa kwamba kuna mtu alinunua nyumba, na aliponunua nyumba, mwenye kuuza akamwambia, nimekuuzia nyumba, kila kitu hapa, lakini unaona pale kwa ukuta kale kamsumari sijakuuzia. Hiyo msumari huwa nina hang, nitakuwa na hang vitu zangu. So huyu hata kama ameuza nyumba, baada ya kazi mingi angekuja kwa nyumba hiyo na koti imechafuka, anaweka wapi? Pale. Chakula kilichobaki kingine kimeoza, anaweka pale. Saa zingine anakumbuka, saa zingine anasahau. Kwa muda mfupi ile nyumba ikawa kama hapa Dandora dumping site, mpaka inanuka, sababu alinunua nyumba lakini hakununua nini? Msumari. Tunapomfuata Kristo, hasa kwa kupitia ubatizo, tunaambiwa tuachane na shetani na mambo yake yote. Huyu kijana anaambiwa ni kweli unafuata amri za Mungu, lakini umebakisha neno moja. Kila mmoja wetu ana jambo, ana mambo ambayo yanamzuia kumfuata Kristo vizuri ama kupata ufalme wa mbinguni ama ufalme wa uzima wa milele. It could be an addiction. Labda ni tabia ambayo unajaribu kuacha, unashindwa. Si hata wazungu wanasema a habit is like a disease. What is that that you can count as a disease? Kwa huyu kijana, richness kwake ni kama disease. Ana kila kitu, lakini hana hekima ya kuthibitisha ama kujua kwamba mali ya ulimwengu huu yanafaa kutumika na watu wote. Ndio maana tukaambiwa kama Suleimani lazima tuombe hekima. Ukiwa na hekima una mambo yote. Unaweza kuwa kwa mfano umesoma sana, unapaka ma PhD ama degree mingi, lakini kama huna hekima, hiyo masomo ni bure. Unaweza kuwa unatambulikana sana, you're so powerful. We have even leaders who are powerful kwa nchi zetu, lakini bila hekima hawana mwelekeo. Unaweza kuwa wewe ni famous, unasifika sana, lakini bila hekima hiyo sifa ni bure tu. Unaweza kuwa umejirembesha, wewe ni mrembo, either beautiful ama handsome. Sisemi ni mbaya, ni vizuri kujipondoa, unatengenezwa nywele, kucha, unaoga vizuri, hasa ukiwa mama. After all, cleanliness is next to godliness. Ukiwa mrembo saizi namna gani na huna hekima, si hata Waswahili wanasema mke si urembo, mke ni tabia. Even you can be a handsome man, hata uwe handsome kiasi gani, bila hekima hiyo yote ni bure. Suleimani ni mfano mzuri, aliomba hekima, na wakati mmoja tunaambiwa aliletewa wamama wawili walikuwa wanang'ang'ania watoto, mtoto mmoja akasema, kama hamjui huu mtoto ni wa nani, nipatieni panga. Akashika mtoto mguu mmoja ili ampasue. Akienda kupasua, mama aliyekuwa halali akasema, usiue mtoto wangu, mpatie tu aende naye. Akafahamu mtoto alikuwa wa nani. Ingawaje pia alipotezwa kidogo na kina mama. Unaona kama kuwa wake wengi ni mzuri? Sinawauliza kina mama, Kina baba, ni vizuri kuoa wake wengi? Siku hizi kuna watu wanasema kwamba ati behind every successful man there is a woman. Sasa wale wanataka kuharibu wanasema ukitaka kuwa more successful ati utafuta wanawake wengi. Kwetu kuna msemo, wake wawili ni kama nyungu mbili za uchawi. Na hata Jumapili tuliambiwa toka mwanzo ilikuwa ni mume mmoja mke mmoja, watu wakawa na roho ngumu, wakapata wamekubaliwa. Ishu sio hiyo, ni kwamba hata uhusiano unaweza ukakupoteza kama huna hekima. Ndio maana kabla ya kuoa tunakuja kanisani, munabarikiwa ndoa yenu, unaenda kuishi kwa umoja, kwa upendo, kwa hekima. Sasa huyu kijana alianguka mtihani kwa sababu hakutaka kuachilia mali zake ili amfuate Kristo. Sisi ni nini hiyo imekufunga ambayo huwezi achilia na hutumii labda, na kuna mtu anataka labda kutumia? Mtakatifu Francisco wa Asisi, ingawaje ni kama ana exaggerate, alikuwa anasema mfano, kiatu ambacho hakiko kwa miguu yako si chako, ni cha mtu mwingine anahitaji. Ama Saint Augustine akasema nyoyo zetu zitaishi na mababaiko, hatutatosheka until tumkaribishe Mungu na hekima yake. Na tuko hapa leo kufungua nyoyo zetu na mawazo ili tupokee hiyo zawadi ya hekima, tuweze kuachana na yale ambayo tulisema wakati wa ubatizo ya shetani na mambo yake yote. Without detachment, bila kuachilia, hauwezi songa, utafungwa. Mshasikia hii hadithi ya wanaume wanne waliingia kwa mashua baada ya kazi, wakavuka bahari kujivinjari, wakaenda kukunywa. Hiyo mashua yao kabla ya kuondoka wakaitia nanga, wakaifunga kwa kamba. Walipokuwa narudi kwenye mashua yao, masaa imeenda na ni usiku, wakaweza kuingia kwa mashua. Kila mtu akaanza kupiga mwiko yake, wakakaa hapo wakipiga, sigiza imeingia usiku wote, wakachoka, wakashindwa, kwani hatufiki. Asubuhi walipoona jua, wakaona kumbe hawajatoka pale, kwa sababu walisahau kufungua kamba. Usipokubali kujifungua, utabaki kama mtumwa. Ni dhambi gani hiyo hutaki kuachilia? Ni mali gani hizo hutaki kuachilia? Anaendelea kusema hata kwa Biblia inasema kuna furaha mingi tunapojitolea kujiachilia, hata kutoa mali zetu, hata uhai wetu kwa ajili ya kondoo wa Mungu, kwa ajili ya kutumikia wengine. Kuna furaha mingi kuliko wakati unapokea. Tuombe hiyo hekima tuweze kuachilia yale ambayo yametufanya watumwa, yametufunga, yanatuzuia kushika hii njia iendao uzimani, na tunataka kwenda wote. Kwa hivyo tuombeane ili kila kitu ambacho tuko nacho tugawane, tupeane masikio, tusikizane, wakati wetu tupeane, mali zetu, mawaidha, tuishi udugu. Tulisema udugu si kufanana, ni kufaana.
Hapa kwetu tuna bahati kwamba we are a dynamic society, a cosmopolitan society. Tumechanganyika, mchanganyiko mzuri, ni bahati. Tusome na desturi za watu tofauti, tujue ni wapi tunafanya vizuri, ni wapi hatuchangii vizuri. Tutengeneze familia moja, tusafiri kwa pamoja na tutashinda. Our destination is in heaven. We are only temporarily here. Mtu asikudanganye, tutaishi kama jiwe. Mitume mwisho waliuliza Kristo, haya mafundisho kweli ni makali hivyo? Akasema ni makali, lakini ukiwezeshwa na Mungu inawezekana. Mitume tukumbuke, wamechukua zile wanaita evangelical vows, the vow of obedience, chastity na poverty. Kila mtu ambaye ameitwa katika religious life anafaa kujitolea hivyo kama Kristo, anawachilia yote. Yesu akawaambia, mtapata mengi zaidi kuliko ya hapa ulimwenguni. Na mfano mzuri, mimi ambaye sina familia, si kila mtu hapa ananiita baba, si baba paroko, kila mtu ananiita father because I'm a spiritual father. Si nimebarikiwa kweli? Si niko kama Solomon, alikuwa na wanawake kama wanasema 700, all spiritual daughters and sons of God. Tushikane na tuendelee kutengeneza familia moja ya kimungu. Bwana awe nanyi. Tutakiri imani. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi, kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nagojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Sala za waumini itakuwa na tofauti kidogo. Huyu mmoja naomba, mnahitaji mwanaume mmoja pia na kijana mmoja. Hata Yesu alikuwa na deal na kijana mmoja tajiri, kijana mmoja, kijana yuko, tunahitaji baba sasa. Wababa wako wapi? Najua by the way ni privilege kusimama hapa kuongoza sala.
Sababu sauti yako si ndio inasikika kwa Mungu. In case of anything, Mungu anatambua sauti yako haraka. Mungu Mwenyezi, kwa unyenyekevu tunaomba hekima, tunaomba kila wakati tunapolisoma hili neno lako lituangazie, tusipoteze mwelekeo. Kija mbele yako huwa unatujalia hekima. Kitaka maarifa huwa tunaenda shuleni. Tazama hawa watumishi wako na ubariki kila mmoja wetu na yale yote ambayo tunastahili kuwa nayo, na utufanye ama utuwezeshe kuachilia kile ambacho kinatufunga tusihudumu vizuri, tusishike hii njia iendayo uzimani, kwa msaada wa watakatifu wote. Bwana, twakuomba utusikie. Bwana, twakuomba utusikie.
Tuombee nchi yetu. Baba Mungu, asante kwa nchi ya Kenya. Tunakabidhi viongozi wetu Mungu Baba. Asante kwa kutupa viongozi Mungu Baba. Tunakuomba yeye Mungu Baba, uwajalie hekima Mungu Baba, ili waweze kutuongoza vyema kadri ya maandiko yako na kadri ya will of you Jehovah my Father. Lord, tunaombea pia viongozi wetu walio serikalini Mungu Baba, tunawakabidhi wote mikononi mwako Jehova Mungu Baba. Tunaomba Mungu Baba ili uweze kuwajalia hekima inayotoka kwako Mungu Baba. Ee Mungu, tunakuomba usikilize.
Mungu Baba, tunashukuru kwa siku hii ya leo kuja mbele yako tukiombea marehemu wote na pia wale wote watakaoaga dunia leo, wapokee katika kiti chako cha enzi, na wale pia wanaolia, Mungu Baba uweze kuwatuliza. Lord, hear us.
Tuombee familia zetu. Ee Mungu Baba Mwenyezi, asante kwa familia zetu, asante kwa wazazi wetu, ndugu zetu, watoto wetu. Tunakuomba uendelee kubariki familia zetu, kutulinda, uendelee kutupigania neema yako, uendelee ukafungue njia kwa wale ni wagonjwa wakapate kupona, wale wana kazi wakapate kazi, wale wanahitaji kuwa na kuoa kuolewa na kuoa wakapate kuoa na kuolewa, wale wajane walinde, ukawapee nguvu, wale ni watoto wachanga, watoto wadogo walee, ukawapea na hekima yako na elimu yako. Ee Mungu, tunakuomba.
Baba wa mbinguni uishie milele, neno lako pia linaishi milele na linatuwezesha kuangaziwa kwa mawazo yetu na nyoyo zetu. Tuepushe na lolote lile ambalo linatufunga na kutuzuia kuwa wafuasi wako waaminifu. Utufanye viumbe vipya kupitia kwa ibada hii takatifu, na usikie sala zetu, utimize ndoto zetu kila mmoja wetu kama wafuasi wako, kama maombezi ya Mama Maria tukisema: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Haya yote tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
Lord God of our creation, the goodness of the miracle that you have given to us and come there and the Christ
Kuna sista fulani pale fika kupoketa, anasaidia pia.
Salini ili sadaka hii yetu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, pokea maombi ya waamini wako pamoja na dhabihu tunayokutolea, ili kwa matendo haya ya ibada takatifu tupate kufikia utukufu wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulimuumba mtu kwa wema wako, na alipoadhibiwa kufa kwa mujibu wa haki, ulimkomboa kwa sababu ya huruma yako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, kwa njia yake malaika husifu adhama yako, enzi hukuabudu na mamlaka hukupigia magoti, wakitetemeka mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wakuadhimisha pamoja na kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Bwana kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Jioni Alhamisi alichukua mkate, akaugeuza mwili, mwili ule mkate. Vivyo hivyo baada ya kula, kikitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Pia alichukua kikombe cha divai, akaigeuza kunyweni mkaokoke. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahirisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako, Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Filipo, maaskofu wasaidizi Daudi na Simon Peter, waklero wote, jamaa hii iliyo hapa mbele yako, Charismatic Renewal Group, Justine Kiomo, mahitaji ya Marian Group, Matilda Mashoge. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kukushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Bwana, sistahili uje kwangu. Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno moja tu, na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo zitulinde hadi tufikie na kupata uzima wa milele.
Sala kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu. Kristu Yesu Mwokozi wangu, nasadiki uko kweli katika altare yako. Nasadiki kwamba vitolewa sasa hivi mwili wako na damu yako pamoja na roho yako na Mungu wako. Nasadiki kwani mimi wewe kujitoleza. Yesu mwema, na kuabudu katika hostia takatifu na kuungama wewe Baba wangu na Bwana wangu, na kunyenyekea na kutolea heshima na chochote changu. Bwana wangu, sistahili uingie kwangu, bali ukosefu mimi, na kuomba uniondolee dhambi zangu, unitakase kabisa, nipate kukupokea kwa moyo mwema. Ee Mungu, nimejifunga katika sakramenti ya Ekaristi kwa sababu umenipenda mno. Unitie moyo wa kukupenda sana, vile vile umenipenda. Amina.
Body of Christ. Body of Christ. Body of Christ. Christ. Body of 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 Christ. Rock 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 Christ. Rock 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 Rock.
Gawie. Body of Christ. Body of Christ. Body of Christ. Body of Christ. Christ. Body of Christ. Christ. Lord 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 Christ. Utushirikishe umungu wako kama unavyoturisha mwili na damu takatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Amani na baraka za Mungu Mwenyezi, za Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ziwashukie na kukaa nanyi daima na milele. Tudumu katika amani tukimpenda na kumtukuza Mungu. Ibada takatifu ya misa imekwisha. Baada ya wimbo wa kutamatisha misa hii, kwaya geni wana wimbo wa kututumbuiza. Baada ya huo wimbo tutatoa zaka. Baada ya zaka tutasikiza matangazo kwa mwelekeo huo. Chorus ya wimbo wa kumalizia, tusimame tu.
Nitainua macho yangu na kukitazama kilima, nitainua macho yangu na kukitazama kilima. Msaada wangu watoka
Mwenyezi Mungu, kwa hekima na ukarimu wako umetuumba kwa mfano wako, umetujalia vipaji tofauti, na kila tunapotumia vipaji hivi tunapata mazao, matunda mengi. Zaka hii ni kazi ya mikono yetu, tumeileta mikononi mwako katika madhabahu haya ili uipokee na uibariki, na kazi ambazo Zinatekelezwa, zinatendeka kupitia kwake. Hawa watumishi wako tunaombea baraka, kila mmoja wao binafsi, familia wanazowakilisha hapa, kazi ya mikono yao, masomo ya watoto wao, na pia tunakuomba wajalie hiyo hekima kama ya Sulemani, wajalie pia roho safi, wawe na nguvu na moyo wa utumishi, na wajalie pia afya nzuri ya roho na ya mwili. Wabariki basi na baraka za Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Zaidi kutoa kuliko kupokea, ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Kuliko kupokea, ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea.